Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Tuko katika mlango babu karahiyati audi linsani fi hibatin lam yusallimha ila almawhubi lahu wa fi hibatin wahabaha liwaladihi wa sallamaha au lam yusallimha wa karahiyati shiraihi shay'an tasaddaqa bihi min alladhi tasaddaqa alayhi au akhrajahu an zakatin au kafaratin wa nahwiha wala ba'sa bishiraihi min shakhsin akhara qad intaqala ilayhi. Mlango wa leo ni mlango wa kuchukia mtu kurudi katika hiba. Hiba ni atia, kumpatia mtu kitu bure, zawadi ulimtunuku mtu umempa, kisha ukarudi kuchukua mwenyewe. Mlango wa kuchukia mtu kutoa kitu ikiwa kile kitu la yusalimha ila almawhubi lahu, hujampa yule mtu ukaghairi usimpe. Ulimwahidi utampa kitu kisha ukaghairi usimpe, imechukiwa. Au kitu umemwahidi mtoto wako kumpatia kitu ukampa, au kabla hujampa ukakichukua mwenyewe kile kitu, imechukiwa pia. Au kununua kitu ulichotoa sadaka, kitu umempatia mtu sadaka, kisha ukarudi kwa yule yule mtu ukakinunua kile kitu. Au kitu umekitoa zaka, umempa ni zaka au ni kafara, umefanya madhambi fulani ukalipa ile kafara la itqu rakaba, pengine ni mtumwa ukamwata huri, kisha ukarudi ukamnunua tena kwa mtu mwingine, umempatia mtu, ni makosa. Wala basa bishiraihi min shakhsin akhar, hapana ubaya kununua kwa mtu mwingine, kad intakala ilayhi, kitu kimekwenda kwake. Jambo la kwanza tulizungumza masala ya hiba. Jana tumeeleza masala ya hiba na tukasema Mtumi alipekewa zawadi na wafalme mbalimbali wa Masri, wafalme wa Habasha, na Mtumi na yeye pia amepelekea watu zawadi, na Mtumi na yeye pia ameletewa zawadi, na walikuwa watu wakipenda sana kumletea Mtumi zawadi akiwa nyumbani kwa mke wake Sayyidatuna Aisha, kwa sababu Mtume alikuwa akipenda sana Sayyidatuna Aisha. Kwa vile watu wampenda Mtumi na wampenda anayependwa na Mtume na wanapenda kitu kinachopendwa na Mtume, basi ikawa wanawake, wanaume, maswahaba, mwenye zawadi zake, mwenye chakula kizuri, mwenye kitu kizuri, akisikia Mtume leo ni siku yake kwa nyumba ya Sayyidatuna Aisha, basi kila mtu akipeleka pale. Mpaka Umu Salama akafanya wivu, mbona watu hawaleti siku Mtume akiwa nyumbani kwetu kupeleka vitu wakati Mtume kwa nyumbani kwa Sayyidatuna Aisha? Lazima Mtume aambiwe maneno kama haya, au bila kuambiwa maneno kama haya, yule Aisha atafurakitwa, atazidi jeuri. Nikasema hiyo ni kesi anayoshtakiwa Mtume ya kwa wenye zawadi pia nao waambiwe, wasitague nyumba moja kupeleka zawadi. Mtume ana wake wengi, kwa wengine ni wake amewaoa pia. Maneno yakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aloshtaki Umu Salama, Rasulullah, kuna mashtaka wanawake wenzangu walalamika, si mimi peke yangu, ni chama cha kutosha. Sababu akiwa Mtume alikuwa kuna timu mbili, kuna timu za Ummul Mu'minin Aisha na kuna timu za Ummul Mu'minin Umu Salama. Kuna wanawake wa kupanda Sayyidatina Aisha, yeye na Hafsa walikuwa ni grupu moja na Safia, kisha kuna grupu nyingine kule za Umu Salama na Zainab binti Jahshi na wana grupu zao pia, na Safia binti Huyai. Ikawa ni kesi, Mtume akaambiwa na Umu Salama, mbona wewe umelemea upande mmoja na watu kuletea zawadi? Mtume hakujibu chochote, alinyamaza kinyaa. Lakini hii ni pia ni hikma. Wakati mwingine kuna mwanamke kutoka maneno asiokuwa na mipango na akili. Yeye ikiwa hana akili, wewe mume kuwa na akili wewe. Usimjibu, mnyamazie. Wakati mwingine ile asukutu huwa jawabu. Kule kufungia mdomo huashajijibu yeye mwenyewe. Ah, nimekwenda nimefanya nimekuwa kama mjinga mimi. Kwenda nimepiga kelele, nimemrukia, nimemtolea maneno, ameniangalia tu kama nilooza. Ushamjibu. Umu Salama Alipomwambia Mtume, Mtume hakujibu lolote. Bana wewe mtakuwa zawadi waletwe nyumbani kwa Aisha tu, mbona kwetu haziletwi? Atafura kitu ambaye wale waume na wenye kuleta zawadi na TUNU pia nyumbani mwetu walete. Mtume akamnyamalia, simjibu. Umu Salama akamwambia, akasemaje Mtume? Akamwambia Mtume hakujibu chochote. Lakini Mtume ampenda sana binti yake Fatima, Sayyidatuna Fatima. Mwambie Sayyidatuna Fatima aenda kazungumze na Mtume kuhusiana na huyu mtoto binti Abi Quhafa, maanake amefura kitu kuwapendwa na Mtume, Na kwa watu wote, kila mwenye kitu hupeleka nyumbani ile kwake, na zawadi zote huenda nyumba ile, na uadilifu atakikana, nataka afanye uadilifu. Uadilifu wenyewe ni kila mwenye zawadi ende kila mahali apeleke nyumba atakayo. Na hii ni zawadi, si kuwa ni lazima, si nafaka. Unajua nafaka ni kila mke umpe sawa, lakini zawadi una haja na ni mtu ana haki ya kumpa mtakaye. Si lazima mtu akinipa mimi zawadi ampe na mwingine. Sayyida Fatma alipoambiwa akasema nitakwenda kumwambia babangu. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akifika mwanzo amepata Mtume yuko pamoja na Sayyidina Aisha, amempata Mtume yuko amejifunika nguo moja na Sayyidina Aisha. Mtume akaenda akamwambia nani Fatima? Kama nimekuja Rasulullah kuhusiana na huyu mametu Aisha, wake zako wengine kina Umu Salama na wake wako wengine walalamika ya kwa wewe huletewa TUNU na zawadi ukiwa hapa tu, nyumbani mwingine huletewi TUNU na zawadi. Kwa nini? Si haki, wataka haki zao. Mtume akamzunguka Sayyidina Aisha akamwambia, je, wewe, akamzungukia Sayyidina Fatima, je, wewe wapenda ninachokipenda mimi? Je, wewe wampenda ninayempenda mimi? Kama naam, nampenda unampenda wewe na napenda kile unachokipenda wewe. Kwa sababu mimi napenda Aisha na wewe mpende pia. Maneno ya wanawake hatana nayo. Na hii ni pia usiwe kijana ukatenda na maneno ya wake. Na Aisha akatoka, Sayyidina Fatima akatoka, akaambia vipi? Asema Mtume ameniambia la, je, sipende anachokipenda yeye. Mtume ampenda Aisha, na Mtume naye hufurahia pia zawadi ikipelekewa akiwa nyumbani kwa Aisha. Anaambia na mimi kana nampenda yeye Mtume, nimpende Aisha. Kwa hivyo hilo mlilonituma msinitume tena, basi nimekoma. Hii ni ile kupeana TUNU. Kwa hadaya nasi ba'dihim li ba'dhin tawallada fi qulubihim alwisala. Yule bwana mmoja alisema hadaya nasi ba'dihim li ba'dhin tawallada fi qulubihim alwisala. Zile watu kupelekeana TUNU na zawadi, katika faida yake tumesema tutaizungumza moja ni kwa watu zidi kushikana na kupendana. Yote una si kitu chochote, lakini kuna kumpeleka mtu kitu kidogo, yote una kitu kidogo, lakini roho yake, kwa sababu binadamu hathamini kile kitu ulichompelekea. Binadamu huthamini kwa umemthamini yeye, umemtambua. Na tukasema watu wapelekeane zawadi, kwa mtoto wako kama tulivyoambiwa, hata kama ni njugu umemnunulia nde, kama ni mke wako, hata kama ni mabuyu umempelekea kitu kidogo, lakini chaleta mahaba. Ikiwa tufaha moja, mzee tufaha zuri, ile tufaha ameliona nikakutamania. Ndio ile mahaba huenda namna hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Tasafahu yadhhabu al-ghillu ankum wa tahadu tahabu wa tadhhabu shahana. Pianeni mikono, chuki itaondoka baina yenu nyinyi, na peaneni TUNU na zawadi, mtapendana. Kule kupeana zawadi watu hupendana, kule kupeana zawadi watu chuki huondoka. Ile kupeana chuki huondoka kwa sababu ya mtu umefanya nini, umempa. Ndio kutoa zawadi na kutoa TUNU ni jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuletewa TUNU, punda amelia, yeye na maswahaba, akaambia mtindeni Ali, mtinde huyu na ugawanye, kila mtu mpe fungu lake, kila mtu apate, mtagawanya wewe. Katindwa na kila mtu akapewa. Na tukasema ukiona watoto usibague mmoja. Sasa na Aisha alipewa shamba na babake sehemu ende akavune, Sayyidina Abubakar akapa yeye peke yake, asipewe ndugu zake. Lakini Sayyidina Abubakar kabla hajafa akamwita Sayyidina Aisha akamwambia, nilikuwa nimekupa, lakini sasa sina tena peke yako, mimi naondoka duniani, hii ni haki ya wewe na ndugu zako, nilikupatia na mimi ni hai, sasa nimekufa au nikifa ni haki ya watu wote. Na tukasema pia wazee wasibague kumpatia mtoto fulani watoto wengine ukawanyima. Na tukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlaumu babake Nu'man Bashir ibn Sa'd alipompatia Naamani peke yake asiwapatie watoto wake wengine. Akamwambia Mtume, shuhudia, nimempatia Naamani huyu ghulam mtumwa, nimempatia yeye. Mtume akasema nini? Mshuhudilishe mtu mwingine, mimi sishuhudilii mambo ya dhulma. Leo umeyadhulumu, umebagua mwanao mmoja, umefanya kama wale wengine si wanao. Ukiwapatia wapatie wote sawa sawa. Na hiba, Mtume alibahatika, alipata mpaka hiba ya wanawake. Unajua hiba ya wanawake, Mwenyezi Mungu anasema nini? Imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabii in arada an-nabiy an yastankihaha khalisatan laka min duni al-mu'minin. Mtume kwa kijiliwa mpaka na wanawake, na Rasulullah, nioe, sitaki chochote, nataka unioe tu bure.
Lakini imeambiwa ni khalisatan laka min duni lmuminin. Na wewe usingojee upate wanawake wa bure, huyo ni mtume bana. Hii ni khalisatan laka, ni yeye tu mtu. Na mimi nangojea, natamani ni kama mtume mmoja aje mwanamke anambia mimi nakutaka wewe tu. Ana utumi, ana uzuri, ana haiba, ana uchaji Mungu, kisha amepewa yeye tu peke yake. Kwa hivyo mpaka sasa Aisha pia akafanya hivyo, kama wanawake wamezidi. Mshangaa mimi mwanamke na heshima zake na adabu zake, hivi atoka mtume nioe. Wana haya wanawake. Yote kwa maneno yale ya nini? Ya wivu. Kama turji man tashau minhunna wa tuwi ilaika man tasha. Ma ara rabbaka illa yusari'u fi ridaka. Mungu akupenda sana. Mungu pia kufuata ile hawa yako utakavyo. Mungu maga alimpa mtume uhuru, amuoe amtakaye, amuate amtakaye, amgawanye siku amtakaye, asimgawanye siku amtakaye, akae siku nyingi kwa mke amtakaye, akae siku kidogo kwa mke atakaye, akitaka kumpuza mwanamke ampuze, akitaka kumtia akilini amtie akilini. Hana madhambi mtume. Na mtume hakufanya, wewe kupewa nafasi hii ufanya. Mke mdogo hutoki kwa mke mkubwa hukai. Basi zawadi ni kitu cha maana, na zawadi huleta mahaba. Wakati mmoja tukimalizia kisa cha Mwenye Badawi alipokuwa Lamu, baina mume na mke kulikuwa na vita vikubwa. Kulipokuwa na vita, ule mume akashindwa kujitetea, akamshtakia mwenye, bwana, mke wangu mimi naye hatuna masikizano kabisa, nimezungumza naye kwa lugha zote. Unajua mwanamke akijamu amejamu tu, hata kuzungumza na Kifaransa hasikii. Nimezungumza naye lugha zote hasikii, hataki. Fanya nini? Kama kuna wasiwasi mimi nitaingilia haya masala, lakini lile nitakalokuitikia mimi usiseme la hata moja, kwa naamu tu yako. Kama sawa. Kama haya. Ni baadaye kama singojea tutapanga siku ya kwenda. Kanunua leso. Achukua ile leso akamwambia mume, shika ni leso. Na tutakwenda kwa mzee tukue ni leso, na nitamwambia ni wewe ndio umenunua hili leso kumpa yeye TUNU na zawadi. Kama sawa. Kenda kama na mume wako ameomba msamaha na amekubali amefanya makosa, akwambia umsamehe yaishe, na leso amekupa TUNU zawadi zako zote hizi, na lolote uko tayari yeye atajirekebisha, mambo yatakuwa mazuri inshallah. Amenifanya hivi hivi hivi, na ambaye amekubali yote makosa. Mimi naam, nimekubali. Nimekubali. Akakubali yote. Ile masuluhisho akafanya nini? Akasubika. Ndio wakati mwingine unaweza kupatana baina ya mume na mke kwa TUNU tu zawadi. Wengine una mambo nyumbani amechacha na nini, kanunua vitu kampelekea, kamnunulia leso, kafuka, kisha kumpelekea buibui tu, ile vita vyote amesahau. Ulipata wapi? Bei gani umenunua? Ni mabuibui ya sasa. Kwa hivyo zile TUNU ni pia zachangia kuleta masikizano na kuleta yale mahaba. Inshallah tutakuwa mahaba na tutaendelea. Pia mtu akitoa sadaka, sadaka kama ile, au ukitoa zaka, pia usirudi ukaichukua ukainunua tena. Umempa mtu kitu sadaka, usirudi ukamwambia basi niuzie mimi, makosa pia. Au umempa mtu kitu ni zaka, kisha usirudi ukakitia mato kile kitu, au ukiona tungu umekikosa ukaenda kutaka kukinunua kwa bei ya chini, au ukataka kumgonga, pia kisheria ni makosa. Inshallah tutaendelea masala kama haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.